Sasa Bwana amelijilia kanisa lake. Hiki mnachokiona ni kanisa la Mungu linajiliwa, ni kanisa la Mungu linajiliwa, ni matengenezo, ni matengenezo, matengenezo ya kanisa, matengenezo ya kanisa, watu wa Mungu, matengenezo ya kanisa. Vunjeni madhabahu zenu, vunjeni madhabahu zenu, vunjeni madhabahu. Tunakuja sasa, we are coming right now. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Vunjeni madhabahu, vunjeni madhabahu, vunjeni madhabahu. Hakuna madhabahu Tanzania itakayostahimili, hakuna madhabahu Tanzania itakayoweza kustahimili. Hakuna madhabahu, hakuna madhabahu, hakuna madhabahu Tanzania hii. Nasema hivi, hakuna madhabahu Tanzania hii. Randere, randere, rawa ya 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 ya. Arandere bosendere bosaka. Tuko mjini, tumekuja Lindi, tumekuja Lindi. Madhabahu zote zilizosalia katika mkoa huu tumezimaliza, tumezimaliza. Baada ya Lindi tunakuja Mtwara. Jiandae kanisa la Mungu, kanisa la Mungu tumelijilia. Iko nguvu ya Mungu, damu haitamwagika. Tumekuja kuzuia damu isimwagike, isimwagike. Tumekuja kuzuia njaa haitalipata taifa la Bwana, taifa la Bwana. Tunasimama kwenye malango kuzuia. Oh, Bwana ugairi, Bwana gairi ghadhabu yako, Bwana gairi ghadhabu yako. Tumesimama kwenye nafasi zetu Bwana, ili ugairishe, ili ugairishe Bwana, neema yako ikasimame sasa. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, isikieni sauti ya Bwana, isikieni sauti ya Bwana. Madhabahu zilizokuwa Lindi zilizozuia wachungaji wasije Lindi, madhabahu zilizokuwa Lindi zilizozuia manabii wasije Lindi, zimevunjika leo, zimevunjika leo.
Za Bwana ni kampeni ya maombi na dua, ni kampeni ya maombi na dua. Tunazunguka mkoani Lindi, tunakwenda mikoa yote ya Tanzania. Sasa tuko mkoa wa Lindi na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jeshi la polisi la mkoa wa Lindi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa manispaa ya mkoa wa Lindi.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maafisa usalama wote ambao wanaitumikia serikali ya Tanzania.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mamlaka mbalimbali katika mkoa wa Lindi. Tulikuwa na maombi tangu siku ile ya juzi, maombi ya kuomba rehema kwa Mungu ili Mungu aweze kuikumbuka mkoa wa Lindi, kwamba katika msimu mpya, msimu mpya wa mabadiliko, msimu mpya ambao ni msimu wa saba wa ukamilifu wa Mungu, tunataka dua na maombi na machozi yaweze kulia kwenye macho ya kila mtu. Kulia, watu wengi sana huwa wanalia baada ya maafa kutokea, lakini si watu wengi wanaweza kulia kabla ya jambo kutokea, ikiwa Mungu amelitangaza. Mungu ni Mungu wa watu wote.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya uchaguzi utakaokuja ambao unaanza 2024 na 2025. Tunaomba rehema ili kwamba kusiwe na hasira ndani ya mioyo ya watu na kusiwe na damu kumwagika. Lakini pia kwa ajili ya familia ya kila mtu asiweze kuinukia wazazi wao, watoto wanainukia wazazi wao, wanawaua, wazazi wanainukia watoto wao.
Tupo kama Yona leo kina live.
Jamii imekosa upendo, jamii imekosa upendo. Kwa sababu hiyo,
Hali hiyo mabaya yamekusudiwa, lakini kwa ajili ya miguu yetu kukanyaga katika mkoa huu wa Lindi, kwa kuwa miguu yetu imekanyaga katika mkoa wa Lindi, basi damu imezuiliwa. Na Bwana amenipa agizo mimi pamoja na timu yangu kuzunguka mikoa yote ya Tanzania.
Sharti ni moja tu, nikanyage. Nilimwambia Bwana, gharama ni kubwa ya kuweza kuzunguka Tanzania nzima. Tanzania ambayo ina mikoa zaidi ya 25. Bado Tanzania visiwani.
Gharama ni kubwa kusafiri na msafara wote unaoona, gharama si kidogo. Maana yake nini? Mungu akamwambia nenda ukanyage kwa miguu yako, nenda ukanyage kwa miguu yako. Na si watu wengi wanaweza kupewa mzigo wa namna hii, kupewa machozi, kupewa mzigo wa kulia.
Mzigo wa
Maombi na dua kwa ajili ya Tanzania, maombi na dua kwa ajili ya wamama wa Tanzania, maombi na dua kwa ajili ya watoto wa Tanzania, maombi na dua kwa ajili ya wababa wa Tanzania, maombi na dua kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Ni muhimu sana kumkumbuka Mungu na kumtanguliza Mungu katika kila jambo.
Yes.
Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nina
Dua ifanyike,
dua zifanyike pamoja na maombi na maombezi na maombezi kwa ajili ya watawala wetu, kwa ajili ya watawala wetu, ili tupate kuishi kwa amani.
Yes. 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 Yes.
Mungu apate kuwabariki.
Yes.
Sasa tunaanza msafara wetu na
Yes.
Katika mitaa, tunapopita katika mitaa
tunapopita katika mitaa na vijiji katika mkoa wa Lindi, maana yake ni kwamba rehema za Mungu zipate kuwa pamoja nasi, rehema za Mungu zipate kuwa pamoja nasi na kuenenda pamoja nasi kila mahali.
Yes.
Ungana na sisi tunapokuwa kwenye magari, ungana na sisi ukiomba kwa ajili ya mkoa huu, ukiomba rehema na neema kwa Bwana, ukiomba kwa ajili ya serikali, ukiomba kwa ajili ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ukiomba kwa ajili ya wakurugenzi, ukiomba kwa ajili ya jeshi la polisi, ukiomba kwa ajili ya watu ambao ni wanasiasa wanaoenda kuchukua fomu za uchaguzi, wenye viti wa mtaa, omba kwa ajili ya madiwani, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili ya jamii nzima, omba kwa ajili ya jamii nzima. Watu wengi sana huwa hawataki amani, watu wengi sana huwa hawataki amani. Kwa hiyo lazima tuombe ili uchungu utoke ndani ya Watanzania, kusiwe na uchungu ndani ya Watanzania. Kila mtu asali kwa Mungu wake, lakini Mungu ni mmoja tu, naye aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu tunayemhitaji na ndiye tunayemwamini, ndiye tunayemtumikia, aliyezifanya mbingu na nchi, akaweka bahari, akaiwekea mipaka, akaiambia bahari, nyamaza kimya mahali hapo, usivuke kuja nchi kavu. Mpaka leo bahari huwa inakwenda kutembea huko kwenye maji mengi, lakini haivuki. Huyo ni Mungu tunayemtukuza na kumwabudu. Ni Mungu tunayetangaza mbingu za mbingu za saba katika msimu mpya wa saba wa ukamilifu wa Mungu. Ni Mungu aliyefanya mwanaume na mwanamke. Ni Mungu aliyefanya watu wote. Ni Mungu aliyeweka nafsi na roho ndani yake. Ni Mungu aliyetupa viungo katika miili yetu. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila Mungu kusema aishi. Tuenende kwa amani hiyo kwa Mungu wetu. Tuenende kwa amani hiyo kwa Mungu wetu. Yeye ni Bwana. Maombi na machozi yapate kulia kwa kila mtu. Ulie kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya mtaa wako, kwa ajili ya kijiji chako, kwa ajili ya mkoa wa Lindi. Mungu awabariki, awatunze sana. Amen, amen. Amen, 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 amen.
Mkoa wa Lindi unahitaji rehema za Bwana. Mkoa wa Lindi unahitaji uwezo wa Bwana. Na mkoa wa Lindi unahitaji nguvu za Bwana. Katika mfululizo wa mikoa tutakayotembelea, sasa tunaomba kwa ajili ya mkoa wa Lindi. Liko jeshi la polisi, wako wakuu wa mkoa, wako viongozi mbalimbali, wanahitaji maombi yetu, wanahitaji dua zetu, ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuwarehemu na kuwapa nguvu ya kuendelea na kile wanachokisimamia. Wale ambao wameaminiwa na rais wetu mpendwa waweze kutekeleza yale ambayo Bwana ameyakabidhi mikononi mwao. Nataka niwaombe Watanzania mahali popote pale mnapotupata live, mikoa yote, hata wale walioko nje ya nchi hii, niendelee kuomba, ungana nasi, ungana nasi katika msimu huu. Huu ni msimu wa saba, huu ni msimu wa ukamilifu katika yale ambayo Mungu ameyafunua katikati yetu. Yanahitaji dua zetu, yanahitaji maombi yetu. Tunao watu mbalimbali wanaotufuatilia popote pale ulipo, ninaendelea kukusihi. Huu ni mkoa wa Lindi, unahitaji amani. Utaipataje amani? Ni maombi yetu. Tunapoomba rehema, Tunapoomba uwezo wa Mungu ukadhihirike. Hata ukiuangalia vizuri mkoa huu ni mkoa uliosahauliwa sana na watumishi wengi, ni mkoa ulioachwa na wahubiri wengi, kwa sababu pengine wanaona hawana sababu ya kuja huku, lakini liko jeshi la Bwana katika mkoa huu. Huu mkoa wa Lindi una jeshi la Mungu. Hao unaowaona ni watu wa Mungu, hao unaowaona ni watu wenye kiu na Injili. Sasa wako tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Nataka niseme na wewe, hii ni nchi yetu sisi sote. Hapa tuko Lindi, tuko Tanzania. Wewe Mtanzania uliyeko Arusha, uliyeko Mwanza, uliyeko Dar es Salaam, hata Lindi pia ni Tanzania. Hebu paza sauti yako kwa ajili ya mkoa huu. Paza sauti yako kwa ajili ya mkoa huu. Paza maombi yako mbele za Bwana. Dua yako ikasikie mbele za Bwana. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nami nitaiponya nchi, nami nitaiponya nchi. Najua ziko sekta mbalimbali zinazoshughulika na masuala ya chakula, zinazoshughulikia na masuala ya usalama, lakini kwa nini Yesu alisema ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu? Ikiwa wewe ni mtu ambaye unajijua kabisa umeitwa na Mungu kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomboleza, wewe ni mtu wa maombolezo, haijalishi uko maeneo gani, uko mkoa gani, ni mtu wa maombolezo. Hebu paza sauti yako kwa ajili ya nchi, paza sauti yako kwa ajili ya nchi, omboleza kwa ajili ya nchi. Yako mambo ambayo Mungu ameyafunua, mambo mazito. Iko njaa ya miaka 3 inakuja katika ulimwengu huu tulionao. Paza sauti yako mbele za Bwana. Tunahitaji watu wote tuombe dua mbele za Bwana. Watu wote Tanzania nzima mnaotuona live na wale ambao tuko pamoja mahali hapa, ni wakati wa kuomba dua mbele za Mungu. Ni wakati wa kuomba dua mbele za Mungu. Unapotuona hivi, ni machozi yetu, ni machozi yetu mbele za Mungu tukiomba amani ya nchi. Ni machozi yetu mbele za Bwana tukiomba amani ya nchi. Tunaona nchi kama Kongo, angalia watoto wateseka kule Kongo, angalia wamama wenye mimba wanapopata shida kule Kongo, angalia watu wanapoteseka, watu wanakufa. Unakuta kaburi moja wanazikwa watu 20 kwa sababu amani hamna. Walikosa nafasi ya kuomba wakati wa amani. Wakati wa amani ni wakati wa kuomba. Wakati wa amani ni wakati wa kuomba. Wakati wa amani ni wakati wa kupaza sauti. Watu wanajisahau, watu wanajisahau. Wakati wa amani watu wanajisahau. Yes, yes Lord, yes Jesus. Yes Lord, yes Jesus. Yes Lord, yes Jesus Christ. Ni wakati wa amani jamani, ni wakati wa amani Tanzania. Ninalia na moyo wa nchi, ninalia na moyo wa nchi ya Tanzania, na moyo wa nchi ya Tanzania. Tanzania naitaka amani, Tanzania naitaka amani. Waombaji mko wapi? Tunahitaji amani ya Tanzania. Ratesikaraboseke. Lindi inamhitaji Mungu, inamhitaji Mungu. Lindi inamhitaji Mungu, Lindi inamhitaji Mungu. Waombaji mko wapi? Waombaji mko wapi? Lindi inamhitaji Mungu. Sauti ya Lindi inalia, sauti ya Lindi inalia, inamhitaji Mungu. Tanzania tuwe wamoja, Tanzania tuwe kitu kimoja. Misingi ya amani tuliyojengewa na waasisi wa misingi ya amani iliyojengwa na taasisi mbalimbali. Hebu tumulilie Mungu, tuombe dua mbele ya Bwana aliyetupa nafasi ya amani hii nayo. Maana mbele yetu kuna uchaguzi, mbele yetu kuna uchaguzi wa viongozi mbalimbali. Ni maombi pekee, ni dua zetu mbele za Bwana, ni dua zetu mbele za Bwana kwamba uchaguzi ukawe na amani. Ni dua zetu mbele za Bwana kwamba uchaguzi ukawe na amani. Uchaguzi tunaouendea, uchaguzi wa kitaifa tunaouendea mbele zetu, Wako wapi wana maombi? Watu wa kuomba dua, mko wapi? Mmejificha wapi? Mmejificha wapi? Tunahitaji dua, tunahitaji maombi, tunahitaji dua, tunahitaji maombi, tunahitaji maombolezo, tunahitaji machozi, watu wa Mungu. Tunahitaji kulia, tunahitaji kulia mbele za Mungu. Mateso walionayo, mateso walionayo nchi zenye vita, hawakupata nafasi ya kuomba. Ripa sika raba saka. Tanzania na unanisikia? Shikilia amani Tanzania, shikilia amani uliopewa kama zawadi. Usipoteze amani hii, usipoteze amani uliopewa, usipoteze Tanzania. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Amani tulionayo Tanzania ni zawadi tuliopewa kutoka kwa Mungu. Yes, yes, yes. Amani tuliyopewa watu wa Mungu, amani tuliyopewa Tanzania tuishikilie. Watu ombolezeni mbele za Bwana, watu lieni mbele za Bwana, watu ombolezeni mbele za Bwana, watu lieni mbele za Bwana, maana ni fursa Mungu ametupatia. Late sikarabashete. Watoto wanahitaji kuona amani ikiendelea, wamama wanahitaji kuona amani ikiendelea, watu wanahitaji kuona amani ikiendelea, kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu aliye hai. Amani tulionayo wa Tanzania ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tuendelee kuomboleza, tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kuwa pamoja na Yesu aliyetupa amani hii. Tanzania inapendeza kwa sababu ya amani. Tanzania leo tunafurahi kuishi kwa amani kwa sababu kuna watu wanaomba, kuna watu wanaomba dua. Kila mtu anaomba dua, kila mtu aombe dua, kila mtu aomboleze. Tuishikilie amani ya Tanzania, tuishikilie amani tuliyopewa, tuishikilie amani hii. Tuliombee jeshi la Tanzania, tuwaombee askari polisi, tuombee wizara ya mambo ya ndani, tuombee wizara mbalimbali zinazosimama kwa ajili ya kulinda amani ya nchi. Hapa tuko mkoa wa Lindi. Kwa nini tuko mkoa wa Lindi? Ni kwa sababu taifa letu lina amani ya kutosha. Lakini kama kusingekuwa na amani, hakuna mtu angelisubutu kuwa katika hali ya kusema yale mambo ambayo Mungu ameyaweka ndani yake. Lakini kwa sababu ya amani tuliyopewa na Mungu, amani tuliyopewa na Mungu, kwanza tunamshukuru Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ametuwezesha hadi kufikia wakati huu Tanzania kuwa taifa lenye amani. Si kwa nguvu zetu, wala si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu za wanadamu, wala si kwa akili za wanadamu. Ni Mungu ametupa amani. Ni fursa. Najua Arusha kuna waombaji, watu waombolezaji. Singida kuna waombaji, watu wanaomboleza. Watu Dar es Salaam kuna waombaji, watu wanaomboleza. Hebu tuendelee kuomboleza. Hebu tuendelee kuomboleza. Tuendelee kuomboleza. Hata wewe uliyeko nje ya nchi hii unayetupata kupitia Tengwa TV, hebu na wewe pata nafasi ya kuomboleza. Pata nafasi ya kuomboleza. Wale mnaotupata kutoka Amerika, ni nafasi yenu ya kuomboleza. Wale mnaotupata kutoka Uingereza, kutoka Australia, kutoka mataifa mbalimbali, ni nafasi yenu ya kuomboleza. Ni nafasi yenu ya kuomboleza. Taifa la Tanzania, dunia tunayo sasa inahitaji watu waliao. Kuna wana maombi, sio waliaji. Tunahitaji kuomboleza watu wa Mungu, tunahitaji kuomboleza. Ukisoma kitabu cha Zekaria 10, Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, anasema nami nitawamwagia watu wangu roho ya maombi, roho ya neema na kuomba. Nami nitawamwagia watu wangu roho ya neema na kuomba, nao watamwombolezea yule waliyemchoma, watamtazama yeye waliyemchoma. Taarifa zimekwisha kufika, iko njaa inakuja. Unachukua hatua gani sasa? Unachukua hatua gani sasa? Baada ya kusikia iko njaa kali inakuja, baada ya kusikia Mungu mkoa wowote ule uliopo, Tuomboleze mbele za Bwana. Tuko mahali hapa, tuko Lindi watu wa Mungu, tuko Lindi watu wa Mungu, tuko Lindi watu wa Mungu. Oh, kwa leo kitu cha ajabu sana kimetokea mkoa wa Lindi usiku wa leo. Ndio maana tuliwasihi watu wale mliopata nafasi ya kuomba kwa ajili ya huduma hii, huduma ya toba taifa, watu wote mliopata neema ya kuomba kwa ajili ya toba kitaifa, hebu ombeni sana. Hapa tulipo toka tumefika kwenye mkoa, tumezunguka maeneo yote ya bahari tukipiga ile miungu. Anasema katika Ufunuo, kisha nikaona mnyama mkubwa akitoka katika bahari, ripo sika paseke, nikaona mnyama mkubwa akitoka katika bahari, mwenye pembe kumi, mwenye vichwa saba, akitoka katika bahari. Kisha nikaona, tumeona live leo, tumeona live leo, tulifika Lindi leo siku ya nne, yule mnyama ameangushwa, yule mnyama ameangushwa, yule mnyama ameanguka, madhabahu yake yameanguka. Lindi, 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 Lindi umeokolewa, Lindi umeokolewa, Lindi umeokolewa. Wahubiri wataanza kuingia Lindi, manabii wataanza kuingia Lindi. Yule mnyama aliyekuwa anazuia Lindi isiokolewe ameangushwa sasa, ameangushwa kwa jina la Yesu. Ule uwezo wa Mungu ulioingia Lindi, ule uwezo wa Mungu ulioingia Lindi sasa umemwangusha huyo mnyama. Ni siku ya nne leo, siku ya nne leo tunaomba kwa ajili ya kuiangusha miungu na kuangusha madhabahu kubwa iliyoteka mkoa huu wa Lindi. Hatimaye usiku wa leo, baada ya kumaliza jana operesheni ya kuizunguka bahari ya Hindi, jana tukiwa katika operesheni ya kuizunguka bahari ya Hindi, hatimaye usiku wa leo Bwana akasema ile ngome kubwa, ile madhabahu kubwa imeanguka, ile madhabahu kubwa imeanguka, ile madhabahu kabisa, ile madhabahu kubwa kabisa, madhabahu ya mkoa wa Lindi, ile madhabahu kubwa kabisa, ile madhabahu kubwa kabisa,
Maiki hii.
ile madhabahu kubwa kabisa imeanguka. Sasa mtaanza kuona wokovu ukiingia Lindi. Sasa mtaanza kuona wokovu ukiingia Lindi. Sasa mtaanza kuona uwezo wa Mungu hapa mkoa wa Lindi. Operesheni kwa mikoa ni kampeni itakayozunguka mikoa yote ya Tanzania bara. Baada ya Tanzania bara tutaenda visiwa, tutaenda Zanzibar. Ni operation kubwa kabisa, ni maombi ya toba kitaifa, ni maombi ya toba kitaifa kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Ni maombi ya toba kitaifa kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania. Ni maombi toba kitaifa kwa ajili ya kuliombea Tanzania kulingana na kile ambacho Mungu alikisema tangia mwanzo. Mungu alisema mambo mazito. Mungu alisema mambo makubwa. Mungu alisema vitu vya kutisha. Iko njaa inakuja. Tunayo miaka mitatu ya shibe. Baada ya hii miaka mitatu ya shibe tutakuwa na miaka mitatu ya njaa. Watu watunze chakula. Itahitaji tuwe na akiba ya kutosha. Mataifa yote ya dunia hii yatakuja kuchukua chakula Tanzania. Mataifa yote yaliyoko duniani yatakuja kuchukua chakula Tanzania.
Yes.
Yatakuja kuchukua chakula Tanzania. Ninajua tuna rais wetu mpendwa ambaye bila shaka anatusikia. Liko baraza la mawaziri, bila shaka wanatusikia. Wako wabunge, wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya.
Katika watu ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwaongoza watu wake walioko Tanzania, huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya hao viongozi wetu, ya kwamba tunayo miaka mitatu ya shibe, miaka mitatu ya chakula tele. Bwana Mungu amesema katika hii miaka mitatu tulionayo kitengwe chakula cha kutosha. Baada ya miaka mitatu ya shibe itakuja miaka mitatu ya njaa. Hii ni miaka ambayo itasababisha njaa dunia nzima. Tumezoea kupokea misaada kutoka Ulaya, lakini pengine hii ikawa ni fursa Mungu ameipa Tanzania kuwa sehemu pekee duniani itakayokuwa na chakula tele baada ya miaka mitatu ya shibe. Maana Mungu amefunua, maana Mungu amefunua siri ya ajabu sana. Maana Mungu amefunua siri ya ajabu sana. Baada ya miaka mitatu ya shibe tulionayo, kutakuwa na miaka mitatu ya njaa. Tunaomba kwa ajili ya watu wote walioko Tanzania, kwa kuwa ufunuo huu mkubwa kutoka katika mbingu za mbingu umeufikia katika wakati huu na majira haya. Hebu kila mtu aombe kwa ajili ya taifa letu. Kila mtu aombe kwa ajili ya taifa letu. Hebu omba, omba dua, omba, omba mtu wa Mungu. Omba, omba kwa dini yako, omba, omba, omba. Yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, yuko Bwana asiyeshindwa na jambo lolote, yuko Mungu asiyeshindwa. Nakwambia mtu wa Mungu, tuombe, tuombe watu wa Mungu, tuombe, tuombe watu wa Mungu, tuombe, tuombe dua kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tuombe dua kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tuombe dua, yuko Mungu aliye hai. Tuombe dua, maana yuko Mungu mwenye uwezo. Tuombe dua, maana yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Hii ni neema ya kipekee tumepewa. Hii ni fursa ya kipekee tumepewa. Hii ni nguvu ya kipekee tumepewa. E Mungu li hai, asante kwa ajili ya neema yako. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Asante Mungu uliye hai. Asante Mungu mwenye uweza. Yes. Huduma ya toba kitaifa. Huduma ya toba kitaifa iko mkoani Lindi sasa. Kama umepata neema ya kutuona live tukiwa hapa mkoani Lindi tukivunja madhabahu za mkoa huu ili kuachilia neema ya Mungu na rehema za Mungu juu ya mkoa huu, ninaomba umjulishe jirani yako, julishe mtu yeyote ambaye ungetamani pia ashiriki hii operation inayoendelea hapa Lindi. Tunakuomba mjulishe mtu yeyote umpendaye, julishe mtu yeyote umpendaye. Tunataka watu wote wakati mnafuatilia ungwe hii tulionayo hapa Lindi, mpate nafasi ya kuomba. Kila mtu apate muda wa kuomba. Tuombe dua, tumuombe rehema mbele za Bwana, taifa letu lisije likapitia wakati mgumu. Yako mataifa ambayo mpaka hivi tunavyoongea kwenye vita kali sana. Tunaangalia pale ukanda wa Gaza, tunaangalia ukanda wa Ukraine na Russia pale, tunaangalia Yemeni, nchi ya Yemeni. Hivi tunavyoongea meli za kibiashara za Marekani zinazuiliwa kupita kwenye bandari inayopita maeneo ya Yemeni. Lakini pia wakati huo huo Kongo wanapitia vita kali sana kati ya jeshi la SADC na M23. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Kutakuwa na vita na matetesi ya vita mahali mahali. Lakini maandiko yanasema kwamba Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, Tanzania tumepata neema machoni pa Bwana. Tanzania ni mzeituni wa Mungu. Hebu kila mtu aliweke hili kwenye ufahamu wake. Usije ukawa kiongozi mahali popote pale alafu usijue kwamba nchi hii ni mzeituni wa Mungu, ni taifa teule katika nyakati hizi za mwisho. Mtumwa wa Mungu, huduma ya Kristo, kama vile Yesu alivyokuja pale Israeli kipindi kile. Sasa wokovu umeingia Tanzania, wokovu umeingia Tanzania. Mungu hataki taifa lake liangamie. Mungu hataki taifa la Tanzania liangamie, aidha kwa njaa au kwa vita. Mungu hataki taifa hili liangamie kwa njia yoyote. Hila zote ambazo shetani amezikusudia kuliletea taifa hili haitawezekana tena. Ninaomba mtu wa Mungu, hebu tulie, hebu tuomboleze, hebu tulie mtu wa Mungu. Kwa nini Mungu alisema tuzunguke mikoa yote ya Tanzania? Kwa nini alitoa hili agizo? Mikoa yote ya Tanzania izungukwe, tukivunja madhabahu kila mkoa, miungu, machukizo yasiwepo mbele za Bwana. Mungu anataka anapoiangalia Tanzania alione ni taifa lake lisilo na kuwa na machukizo ya aina yoyote. Anataka anapoona taifa la Tanzania aone sura yake, aone sura yake. Watu wa Mungu, tusipoteze hii neema. Waombaji mko wapi? Waombaji mko wapi? Waombaji, msijisahau, msisahau, mmesimama kwenye malango, mmesimama kwenye malango ya mbinguni. Hebu lia, hebu lia. Ndugu zangu, kama mnavyoiona Lindi, hivi mnavyoiona Lindi inahitaji maombi, inahitaji maombi. Tunajua sisi tulioingia hapa leo siku ya nne ni mambo gani tunayopitia katika roho ambayo tunayaona live. Mungu anatushirikisha hatua kwa hatua, namna ya kupambana, namna ya kushindana. Watu wa Mungu, niseme nini? Munielewe watu wa Mungu, munielewe. Hii ni nchi ambayo Mungu ameitenga. Taifa la Tanzania, Tanzania moyo wa nchi hii na kitovu cha nchi hii. Oh, tunao ushuhuda wa kutosha. Yuko mwasisi wa taifa hili aliyetamani kuona nchi zote za Afrika zinapata uhuru. Kila anayesimama Tanzania analia kwa ajili ya Afrika nzima. Kila anayesimama taifa hili analia kwa ajili ya taifa zima. Tulikuwa na waasisi ambao walieneza injili kipindi hicho. Ni watu ambao Mungu alisimama pamoja nao kulifanya taifa hili limpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wako watu wa Mungu kwenye taifa hili. Wako watu wa Mungu bungeni. Haijalishi mko wawili au watatu, lakini nahitaji bungeni watu walie. Omba, omba mtu wa Mungu. Watu mlioko bungeni lieni, wabunge, si tu kupeleka hoja bungeni, bali kumbukeni na dua, kumbukeni na maombi. Tuombe dua mbele za Bwana, tuombe dua, tulie, bila kujua uko mkoa gani, bila kujua uko taifa, uko nchi gani. Lia, omboleza kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Lia na kuomboleza kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Unaiona hiyo bahari ya Hindi, hiyo bahari mnayoiona hiyo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Sema, nikaona mnyama mkubwa akitoka katika bahari. Yuko mnyama mkubwa aliyetokea baharini. Huyu mnyama anazuia mikoa kando ya bahari isipokee jina la Yesu, isilipokee jina la Yesu. Ndiyo maana unaona hata huu mkoa wahubiri ni wachache sana, manabii ni wachache sana kwenye huu mkoa wa Lindi, wainjilisti na waombaji ni wachache sana. La Mungu akasema, zungukeni kila mkoa wa Tanzania, zungukeni kila mkoa wa Tanzania.
Mkiomboleza na kulia, ili huduma ya uamsho wa kanisa iwafikie watu wote, iwafikie watu wote Tanzania. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Huduma ya uamsho wa kanisa, huduma iliyokuja kurejesha kanisa na kutengeneza yale yaliyoharibiwa na wachungaji na manabii, huduma ile ambayo Bwana aliileta duniani kama moto, injili ile ambayo imebeba hatima ya taifa hili, injili ile ambayo imebeba hatima ya ulimwengu huu tulionao sasa. Nakwambia Marekani hamtaweza kuokoka bila kusalenda kwenye kusudi la Mungu lilopo sasa. China hamtaweza kuokoka, Ulaya hamtaweza kuokoka, Australia hamtaweza kuokoka hadi mtakapojua majira ya Bwana, hadi mtakapojua majira ya Bwana. Baada ya uharibifu, baada ya uharibifu uliopita ulimwenguni muda mrefu, sasa Bwana amelijilia kanisa lake. Hiki mnachokiona ni kanisa la Mungu linajiliwa, ni kanisa la Mungu linajiliwa, ni matengenezo, ni matengenezo, matengenezo ya kanisa, matengenezo ya kanisa, watu wa Mungu, matengenezo ya kanisa. Vunjeni madhabahu zenu, vunjeni madhabahu zenu, vunjeni madhabahu. Tunakuja sasa, we are coming right now. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Vunjeni madhabahu, vunjeni madhabahu, vunjeni madhabahu. Hakuna madhabahu Tanzania itakayostahimili, hakuna madhabahu Tanzania itakayoweza kustahimili. Hakuna madhabahu, hakuna madhabahu, hakuna madhabahu Tanzania hii. Nasema hivi, hakuna madhabahu Tanzania hii. Randere, randere, rawa ya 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 ya. Randere bosendere bosaka. Tuko mjini, tumekuja Lindi, tumekuja Lindi. Madhabahu zote zilizosalia katika mkoa huu tumezimaliza, tumezimaliza. Baada ya Lindi tunakuja Mtwara. Jiandae kanisa la Mungu, kanisa la Mungu tumelijilia. Iko nguvu ya Mungu, damu haitamwagika. Tumekuja kuzuia damu isimwagike, isimwagike. Tumekuja kuzuia njaa haitalipata taifa la Bwana, taifa la Bwana. Tunasimama kwenye malango kuzuia. Oh, Bwana ugairi, Bwana gairi ghadhabu yako, Bwana gairi ghadhabu yako. Tumesimama kwenye nafasi zetu Bwana, ili ugairishe, ili ugairishe Bwana, neema yako ikasimame sasa. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, isikieni sauti ya Bwana, isikieni sauti ya Bwana. Madhabahu zilizokuwa Lindi zilizozuia wachungaji wasije Lindi, madhabahu zilizokuwa Lindi zilizozuia manabii wasije Lindi, zimevunjika leo, zimevunjika leo, zimevunjika leo. Ni nafasi ya kutosha, munaruhusiwa sasa kuingia kwenye mahali hapa. Huduma ya uamsho, huduma ya matengenezo ya kanisa, kila kilichosalia, kila kilichoharibiwa kinaenda kutengenezwa. Wako watu bado hawajawa serious, wako watu bado hawajaelewa, wako watu bado hawajaelewa, wako watu bado hawajaelewa. Nakwambia hivi, yule mnyama aliyekuwa anawatawala watu wa Mungu kutoka kwenye bahari, bahari ya dunia, bahari ya Hindi, yule mnyama ameanguka kwa sababu uwezo wa Mungu umeshuka mkoa huu. Lia pamoja nasi mahali hapa sasa, omboleza pamoja nasi, wabunge lieni. Oh, rambele seterabo landa rabaseke rapa pa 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 seke riko riso karabashe. Israeli sasa, ile neema iliyokuwa juu ya Israeli sasa hivi iko juu ya Tanzania, iko juu ya Tanzania. Watu wa Mungu, ieleweni hii Injili, lieleweni inalosema leo, lisikieni hili neno. Tanzania Hauna mahali pa kwenda zaidi ya kukimbilia kwa Yesu. Ni Yesu pekee mwenye uwezo wa kufanya lolote. Wale wachungaji na manabii walioleta injili ya kigeni kwa sababu ya kumwogopa mnyama, rudini sasa katika kusudi la Mungu. Wale manabii uongo mlioacha kulifundisha neno, mkaanza kugawa maji na mafuta ya upako, sasa rudini katika neema ya Bwana. Uwezo wa Mungu sasa hivi uko Tanzania, na sasa tuko mkoani Lindi. Tunatembea nchi nzima, tunazunguka Tanzania nzima, zaidi ya mikoa 25. Lazima ikamilike yote, zote zivunjike. Alafu nashangaa kuna watu wanaomba lakini bado hawajavunja madhabahu zinazowasumbua. Hakikisha unapoingia kwenye maombi, unapofanya dua yako kuvunja madhabahu ya mkoa, hakikisha kwanza umevunja madhabahu ya baba yako, umevunja kwanza madhabahu ya shangazi yako, madhabahu ya bibi yako, madhabahu ya babu yako, madhabahu ya ukoo wako lazima ivunjike, sawa sawa na Waamuzi ile sura 6. Gideoni kabla hajaenda kuishambulia Midiani alivunja kwanza madhabahu ya Baali iliyokuwa katika nyumba ya baba yake Yoashi. Na leo nasema na wewe muombaji, vunja kwanza madhabahu iliyo katika ndani yako. Vunja madhabahu kwa maelekezo uliyoyapokea kwenye zile volume zilizokuwa zinakuelekeza na kwenye mafundisho yote uliyoyapokea. Tuko mkoa wa Lindi. Tuko mkoa wa Lindi, watu wa Mungu. Mbingu zote sasa hivi zinaangalia Lindi kuna nini. Mbingu zote zinaangalia Lindi kuna nini. Nini kinafanyika Lindi? Watu wa Mungu, ninasema na wewe popote pale unaponisikia. Ninasema na wewe, tufanyeje sasa? Ukiikataa sauti ya Mungu, tutumie sauti gani sasa? Ukiikataa sauti ya Mungu, tutumie sauti gani? Angalieni Kongo jamani. Kongo wanapitia wakati mgumu. Kongo wanapitia shida kubwa. Hawakupata muda wa kuomba dua, hawakupata muda wa kuomba, hawakupata muda wa kumlilia Mungu. Leo wanapigana vita, leo wanaona, leo wanachinjana kwa sababu hawakupata nafasi ya kumwomba na kumwambia Mungu mambo yao. Leo tunasema na wewe unatusikia, nafasi tulionayo, tulie kwa ajili ya kanisa la Mungu, tulie kwa ajili ya taifa la Mungu. Taifa la Tanzania ni kanisa la Mungu. Taifa la Tanzania ni mzeituni wa Bwana. Rapa sika rapa seke ripa ripa sika rapa tika rapa sika rapa repe sika raka reke siko repa sika repo sika repa sika. Yes Lord. Rapa sika rende rebosa reka raba repo sika repa sika repo sika resikara repasika rokopase rende rebo reposika o rapasike. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Landa rabo lande rebo ayo raba rapasike randa rabo landere. Mgeukeni Bwana, lieni, ombolezeni, ndiyo landerebo landerebo lieni landerebo. Yes, lieni. Dhiki kuu inakuja juu ya ulimwengu. Landa rabasika. Yes Lord. Cheni Bwana, acheni matendo maovu. Cheni Bwana. Yes Lord. Cheni Bwana. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Mrudieni Bwana, mrudieni Mungu wa majeshi. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, anawapenda, anawapenda. Mrudieni yaranderebosika. Yes, mrudieni Bwana. O rapa, mgeukieni Mungu. Ndiyo. Yes repo. Yes koratesik lende rabosika. Yes, alitoka katika bahari ya Rabu. Yes, imeanguka madhabahu. Msimsujudie tena, wala msiziabudu madhabahu zake, wala msiabudu. Mugeukeni Bwana, watu wa Lindi. Yes, watu wa Lindi, mugeukeni Bwana, mugeukeni Mungu. Yes, aliyezifanya mbingu na nchi. Mugeukieni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye ametamalaki, ametamalaki Bwana, ametamalaki Mungu, ametamalaki. Tazama yule mnyama mkubwa ameangushwa usiku wa leo. Aliyekuwa ameweka madhabahu ameanguka. Yes Lord, ameangushwa leo. Yule mnyama mkubwa mwenye pembe 10, landa rabosika repasika, ameanguka, ameanguka yule mnyama, ameanguka, madhabahu yake imeanguka. Sasa yes, mrudieni Mungu. Atesika inakuja kwenu, inakuja kwenu. Yes, yes, injili mabadiliko inakuja kwenu. Yes, lesekenda rabasika rapaseke. Watu wa Lindi, oh, Yesu anawapenda. Mrudieni Bwana watu wa Lindi. Mungu anawapenda watu wa Lindi. Mungu anawapenda watu wa Lindi. Mungu anawapenda watu wa Lindi. Mungu anawapenda. Mungu anawapenda watu wa Lindi. Mungu anawapenda. Yorasike landa rabasika latesika ladesika landa rabasikiriko.
Wa kanisa
Uamsho wa kanisa, roho ya uamsho, landiribu sikira landiribu sikiribu rakare lesikara pa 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 landa rabu.
naam zilizo katika mikono yao
Yes Lord, yes Lord, Lord, yes Lord.
naam madhabahu zinazoenziwa
Madhabahu yote, yes, yes, zikaanguke.
Lindi.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes, yes, yes.
Mche Bwana nakulilia, mche Bwana, usisujudie sanamu usiziabudu madhabahu zao.
Rapo mche Bwana.
Mche Bwana, vunjeni madhabahu zao, vunjeni madhabahu zao, vunjeni madhabahu zilizo katika nyumba za baba, zivunjeni madhabahu
Yes Lord, vunjeni madhabahu zao lasikiripo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
nyumba za mama zenu, vunjeni, vunjeni madhabahu za miungu migeni, vunjeni madhabahu za miungu migeni, vunjeni madhabahu za miungu migeni, vunjeni madhabahu za miungu migeni zilizo katika nyumba za baba zenu, ziangusheni hata zile ashera zao, kateni ashera zao.
Vunjeni madhabahu zote za miungu migeni. Yes Lord, za miungu migeni. Yes Lord, za miungu migeni. Yes. Laseke. Yes Lord, yes Lord. Ziangusheni hata nchi. Yes Lord.
Mungu akamwambia Gideon, malaika wa Bwana alikuwa huko Gilgali kwenda Bokimu, akamwambia Waisraeli wote, zibomosheni nchi madhabahu hata nchi madhabahu zao za miungu migeni, ili mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Landa rabose. Yes. Yes. Yes Lord. Ibomosheni madhabahu zao za miungu migeni. Yes Lord. Aliye hai hawakuitii sauti ya Bwana, yamekusudiwa.
Lakini hawakuitii sauti ya Bwana. Sasa mabaya yamekusudiwa wote.
Yes.
Angalia, walikuwa watumwa wa Midiani muda wa miaka mingi, muda wa miaka 7.
Ndio. Yes. Muda miaka 7.
Mungu akawatia Waisraeli chini ya madhabahu ya miungu mingine, miungu mingine ikawatawala Waisraeli.
Yes. Chini ya madhabahu ya miungu mingine. Miungu mingine. Yes, yes.
Sasa Bwana ameigeukia Tanzania.
Sasa Bwana amegeukia Tanzania.
Tanzania ni mizeituni wa Bwana.
Cheni madhabahu zenu.
Mcheni Bwana enyi watu wa Lindi, msiziabudu Mungu miungu migeni, msiabudu miungu ya uchawi, msienzi madhabahu Bwana.
Yes. Yes. Miungu migeni. Msiziabudu.
Yeye ni Mungu wenu, amewaijilia.
Mgeukieni Bwana. Yeye ni Mungu wenu. Amewajilia.
Mcheni Bwana.
Cheni Bwana.
Siku inakuja, siku inakuja, nayo inawaka kama moto.
Siku ina yes. Inawaka kama moto.
Siku inakuja, siku inakuja, nayo inawaka kama moto, inawaka kama tanuru.
Siku inakuja. Yes. Inawaka kama moto. Inawaka kama jua
Jua litatiwa giza, nao mwezi utaacha kutoa nuru yake.
mwezi watu.
Enyi watu wa dunia, ili jua litateremshwa.
Yes.
Sasa jiandaeni kumcha Bwana, mcheni Bwana, msimsujudie yule mnyama wala sanamu yake wala yule mpinga Kristo.
Sasa yes. Cheni Bwana. Ndiye yule wala sanamu wala yule mpinga
Mpinga Kristo ameweka nguvu yake kwenye kuuza na kununua ili watu wapate kumsujudia.
weka nguvu kuja watu wapate.
Sikilizeni, leo watu wanauana kwa ajili ya fedha, watu wanauana kwa ajili ya mali.
Yes. Kwa ajili ya fedha, watu wanauana kwa ajili ya mali, ni kwa sababu wameacha kumwabudu Mungu, wameacha kumwabudu.
Ni kwa sababu wamewacha kumwabudu Mungu, wameacha kumwabudu Mungu. Mwabuduni Mungu, mcheni yeye, enyi vijana, enyi mabinti, enyi wanaume, enyi wanawake.
Mwabuduni enyi enyi mabinti, Malaika wa Bwana akaenda kwa Gideoni akamwambia Gideoni, tazama shida imewapata, sasa geukeni uende katika nyumba ya baba zenu mkazivunje madhabahu zilizoko katika nyumba za baba zenu.
Malaika akaenda kawaambia shida sasa, yes, ya baba kazifunze katika nyumba baba.
Gideoni akaambiwa na malaika, nenda kavunje madhabahu iliyo katika nyumba ya baba yako, ukaiangushe ile miungu, ukaitoe na ile sadaka yake, ukaiteketeze, ukamjengee Bwana madhabahu katika ngome hii.
Yes, nenda katika nyumba baba yako yangu, na ile sadaka kaita. Yes, yes, katika
Mjengeni Bwana madhabahu katika ngome hii.
ngome.
Sikieni enyi watu wa Lindi, mcheni Bwana, mcheni Bwana, acheni kutenda matendo maovu, msipigane, msiuane kwa ajili ya mali.
Yes, cheni Bwana, cheni Bwana, tena matendo maovu, pigane kwa ajili ya amani
Bwana amesema Tanzania, Tanzania ni mzeituni wake.
Bwana ya Tanzania. Yes,
Ombeni kwa ajili ya uchaguzi, ombeni kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa wenyeviti wa mtaa.
yes, yes,
Ombeni kwa ajili ya uchaguzi, ombeni kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025.
yes. Ombeni, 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 na
Ombeni, kila mtu aombe, ombeni dua, ombeni na maombi, lieni kulia, ombolezeni kwa machozi, mlieni Mungu.
kila mtu ombeni, ombeni, omba na kuomba, omba na kuomba. Tanzania, omba Tanzania, omba, omba Tanzania.
Angalia Tanzania, Mungu pa amani ili uombe na kulia. Nchi ya Kongo wakati walipokuwa na amani, tazama hawakujua wakati wa amani, walicheza, walinungunika, walilia, walinungunika kwa ajili ya serikali yao, lakini hawakuomba.
Yes, hawakujua watu wa amani wacheze. Yes, walilia. Yes, hawakuomba.
Angalia leo hii jeshi la serikali pamoja na M23 ni vita isiyokoma.
Angalia leo hii. Yes, yes, vita wanauana, watu wameachana, hawana makazi kama, yes, kama
Watu wanauana, watoto wanakimbia msituni, wameachana na wazazi wao, hawana makazi tena. Nchi kama Syria leo imekuwa maganjo. Nchi kama Libya leo imekuwa maganjo. Angalia nchi kama nchi ya nchi gani ile?
yes, nchi ya Yemen.
Nchi ya Yemen leo ni dhiki kuu.
Yes, ni vita ukanda wa Gaza, Ukraine.
Angalia kule Gaza ni vita tu. Angalia kule Ukraine ni vita tu.
Yes, ni vita kila mahali, ni vita tena na hata Bwana.
Kila mahali ni vita. Shetani anaiwinda Tanzania, lakini hataipata, maana Bwana ameliweka sanduku la agano katika taifa hili la Tanzania.
Yes, ya Tanzania.
Ndio maana tunazunguka mkoa kwa mkoa kutangaza kampeni ya kilio na machozi, kilio na machozi kwa ajili ya mkoa wa Lindi na kuomboleza ili amani ipate kutawala katika mkoa wa Lindi na mikoa yote ya Tanzania.
Yes, yes, iliyo na machozi. Yes, na kuomboleza amani tawala katika mkoa yote ya Tanzania.
Ndiyo Bwana, sante Bwana kwa ajili ya mkoa huu.
Ndiyo Mungu li hai, ndiyo Mungu li hai.
Sante Bwana, maana madhabahu imeanguka. Sante Mungu, sante Yesu.
Yes Lord, asante Yesu.
Shangilieni enyi mbingu na nchi, shangilieni enyi vijana, shangilieni, pigeni vigelegele na ndelemo, maana Bwana ametangaza wokovu, wokovu mkuu juu ya Lindi, wokovu mkuu juu ya Lindi.
Yes Lord, wewe ni Mungu. Andalabate landerebo rebosi. Bwana ametangaza landerebo lenderebo
Ametangaza wokovu mkuu.
rebosi darades.
Mungu ametangaza amani, amani katika uchaguzi.
Yes, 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 yes.
Wanasiasa wasigombane, wanasiasa wasiuane. Ndio maana tunazunguka kwa gharama kubwa kuomba, kuomba ili damu isimwagike, kuomba na kuomboleza na kulia na kulia.
Kwa gharama kuomba na kuomba, damu kuomba na kuomba. Yes, na kulia.
Machozi yetu hayatakoma mchana wala usiku.
Yes, hayatakoma, hayatakoma, machozi hayatakoma mchana wala usiku.
Machozi yetu hayatakoma mchana wala usiku. Tunatangaza maombi ya toba na injili ya uamsho, injili ya mabadiliko, tukiwa katika msimu wa saba, msimu mpya, msimu mpya wa saba, kuihubiri injili ya uamsho wa kanisa na matengenezo ya kiroho na kuomba toba kwa ajili ya Tanzania, kuomba toba kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kuomba toba kwa ajili ya uchaguzi wenye viti wa mtaa, kuomba rehema kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani na wabunge na marais.
Na injili ya mabadiliko. Yes, msimu mpya, msimu mpya wa saba, kuhubiri injili na matengenezo na kuomba. Yes, yes, ya uchaguzi, kuomba, kuomba. Yes, yes, na malaika kuomba kabla ya uchaguzi.
Kuomba kabla ya uchaguzi ni muhimu sana, kukusanya silaha kabla ya vita, kusanya silaha za maombi na machozi na maombolezo.
Yes, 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 na maombolezo pa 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 pa,
Silaha za vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, sio silaha za mapanga, sio silaha za bunduki, ni silaha za machozi, ni silaha za machozi.
ni silaha za machozi.